Mimi nikisema kitu hapa hata anyamazangi na maneno. Naweza mwibia siri mwambie oya hii timu kama no, okay. After one day utasikia TikTok. Kichwa Nyamira. Nyamira bas. Golo. Utasikia? Nyamira bas.
Jome
Huwa nasahau password yangu ya simu.
Jome jome ya papa inki.
Okay. Telling lies. Bukinya.
Jome jome ya papa inki sipana papa.
Telling lies.
For over 27 years, Zimele has been here for you.
Sasa siwezi msaidia mimi.
Kenyans safe in.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eat very fast. Jaribu kutapika. Jaribu kutapika. Eat. Eat baba. I love you. Mtu mmoja ndio mama yake amekwama Gulf. Mama yake hajalipa rent. Mtoto wao amekwama Gulf. Mtoto wao amekwama wapi? Mtu mmoja ndio sister yake ya Kiango. Si, angewacha kununua Harrier. Angewacha kununua Harrier afungulie sister yake biashara. Kama kuna hizo pesa zote nasemanga kunazo. Angewacha kununua Harrier afungue biashara. Atuchangi. Let me call you, let me call you just one minute. Mtu mmoja ndio sister yake amekwama Gulf. Mtu mmoja ndio nyumba yake hajalipwa. Mtu mmoja ndio mtoto yake analala chini. Mtu mmoja ndio hajalipa rent. Mtu mmoja sijui ndio hajakula. Mtu mmoja ndio kuna loan. Mtu mmoja ndio mama yake anasijui amekuna loan ushago. Mtu mmoja ndio anahitaji kiango. Ai, wajinga waliisha bwana. Angewacha kununua Harrier afungulie sister yake kazi. Ama namna gani? Watu waende walie huko. Hakuna kitu kingine. Cindy sahi hata utoe nini? Damu kwa mapua, hatuchangi my friend. Haya. Akufe huko, tutampea befitting burial. Sahi hata utoe damu kwa mapua, hakuna. Haiwezi kuwa mtu mmoja ndio sister yake amekwama Gulf. Mtu mmoja ndio mama yake Kiango. Mtu mmoja ndio hakuna loan. Mtu mmoja ndio hajalipa nyumba. Mtu mmoja ndio anadaiwa. Mtu mmoja ndio kuna school fee balance. Mtu mmoja ndio ana shopping. Mtu mmoja ndio gari imeharibika. Mtu ai, kwani TikTok ni ya mtu mmoja? TikTok ni ya mtu mmoja? Nyie ya very happy Nyakwara alichukua nyota ya Cindy. Hiyo kitu inanifurahisha sana. TikTok ni hivyo. Tunaenda na mganga na picha yako. Tunageuka, unakuwa useless. Hata ulio utoe makamasi kwa mapua. Because hakuna kitu kama hiyo. Let me show you. Mtu mmoja hawezi kuwa yeye ndiye akona shida zote TikTok. Compensation imejaa, hata hawezi pandisha mtu mmoja achangiwe. Mtu mmoja ndiye akona mimba. Mtu mmoja ndiye amefanya abortion. Mtu mmoja ndiye mguu imebaki kwa tumbo. Ai bwana, wana wa bwana. Watu wa US wako wapi? Walichoka. Wengine watu wa US pia, watu wa US have suffered. Yes. What do you want? Watu wa US walichoka. Hiyo pesa leo nayo Mombasa, si angetafutia nini? Angetafutia sister yake kazi. Hiyo pesa alinunua nayo gari, angetafutia sister yake kazi. As in guys, sometimes blood comes better than any other things. Lakini juu nyinyi mnataka show off hapa TikTok, mnataka vitu za ufala ufala. You want to go to Mombasa while your sister is suffering in the village. Mnataka muende ajao mama yenu wako na loan ushago ametoroka. Mnataka muishi kia mansion mama yako anakufa njaa ushago. Mnataka kia nyinyi mnababa mafala. Mimi naye sasa hakuna kitu TikTok anaweza niambia.
Nataka muishi maisha zenye watu wanasema wow, wow, wow. Wow, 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 na hakuna kitu. Mamako analala njaa kwa kijiji, anaenda kukopa sukari. Mamako sijui kuna deni ya chama gani. Wewe mwenyewe loan punguwi. Si muishi maisha simple. Ni lazima muishi hizi maisha za kufake, kufaka. Ha? So you just stay simple. Simple life bila stress, bila anything. Na kazi ni kuomba Mungu akuongezee masiku. Wewe mtu mmoja sijui kuna mimba. Wewe sister yako amekoma Gulf. Wewe tia hujalipa loan. Wewe hujalipa nyumba. Wewe kiani yangu. Hey! Wanu waul, tumechoka. Tumechoka. Siku hizi gifters wamepata vitu za kufanya na pesa zao. Unfortunately, gifters walipata vitu za kufanya na pesa. Kitambo wako na vitu za kufanya na pesa. Yes, siku hizi gifters wako na vitu za kufanya na pesa. Hata hawachangi kama kitambo. Watu wa kupanda guys ni hey, Cindy what's happened? Ni akina Don King wenye wana wa maisha. Peter Kioi yuko homeless Utawala. Hao ndio wanapanda gesi siku hizi. Siku hizi hakunanga tena ndio. Ah, hi Cindy, what's happening? I'll sort you baby. No, no, hakuna. Kuna a friend of mine in the US. Amejaza. Ni lazima muishi hizi maisha za kufake, kufaka. Ha? So you just stay simple. Simple life bila stress, bila anything. Na kazi ni kuomba Mungu akuongezee masiku. Wewe mtu mmoja sijui kuna mimba. Wewe sister yako amekoma Gulf. Wewe tia hujalipa loan. Wewe hujalipa nyumba. Wewe kiani yangu. Hey! Wanu waul, tumechoka. Tumechoka. Siku hizi gifters wamepata vitu za kufanya na pesa zao. Unfortunately, gifters walipata vitu za kufanya na pesa. Kitambo wako na vitu za kufanya na pesa. Yes, siku hizi gifters wako na vitu za kufanya na pesa. Hata hawachangi kama kitambo. Watu wa kupanda guys ni hey, Cindy what's happened? Ni akina Don King wenye wana wa maisha. Peter Kioi yuko homeless Utawala. Hao ndio wanapanda gesi siku hizi. Siku hizi hakunanga tena ndio. Ah, hi Cindy, what's happening? I'll sort you baby. No, no, hakuna. Kuna a friend of mine in the US. Amejaza hivi messages za Cindy. Asubuhi akiamka sijui akiania ngo ati hawana kitu cha kukula kwa nyumba na family members. I don't know whether those people wanaishi nao ni family members. Unajua sipendangi kusema, lakini ni screenshot ziko hapa. Sawa. Kila siku asubuhi anataka sijui breakfast, sijui family member, kiani yangu. Guys, gifters walipata vitu za kufanya na pesa. Sawa sawa, unfortunately. Gifters walipatanga vitu za kufanya na pesa. Siku hizi they are busy doing other things. Haiwezi kuwa wewe mtu mmoja ndio. Sasa comment section wanaonekana hapo, tafadhali muiche na panishanga comment section. Haiwezi kuwa wewe ni mtu mmoja tu. Hata hakuna mtu anaweza panda kwa live yako achangiwe. Ni wewe tu. Si wewe ndio hauna kuma, wewe ndio kuma inaoza kwa suruali. Wewe ndio sijui uko na kaswende. Wewe ndio uko na ukimwi. Wewe ndio uko na magonjwa zote. Wewe ndio uko na wanaume. Ai bwana. Hakuna siku unaweza pandisha hata comment section mtu mmoja asaidike kwa live yako bila wewe kutaka. Ha? Hakuna vile unaweza pandisha mtu mmoja tu asaidike bila wewe kusema hata mimi nataka hivi na uende ufunge live uende. Hakuna. Mimi uzuri naweza niwaambie, hizi vitu zimekuja bure. Zinaisha haraka sana and I have an evidence one of you here. A very good nini? Acha nipange makende. A very good tap tapper. Mambo zinaenda huko. Nitakuja kuwapea chai siku moja. Nikitoka nyumbani, sawa? Nikitoka nyumbani nitakuja kuwapea chai siku moja. I think on Thursday nitakuwa Nairobi. Nikirudi Nairobi on Thursday nitawaambia. That is it. Most of you udak mnani oh sijui kiani yangu. Guys, watu wana fake maisha pa TikTok. Ni kubaya. Msidanganywe. Don't even admire maisha kula maisha. People are faking it a lot. Kwanza hao wanawake na wanaume wengine hapa ma champion. Kwanza these ladies at TikTok. People, kuna mtu kuna deni ya dress ya birthday ya nani? Ilikuwa birthday ya nani? Ilikuwa ya Anapenda ile birthday juzi. Kuna mtu bado akona deni ya hiyo birthday. Dress alienda kuchukua kwa jalipa. But comment section was busy telling her the way she looks good. Kwasma, hebu chotea huyu maji. Okay, hold on. Hold on, hold on. Wait, wait, wait. Chukua hii. Chukua hii chotea maji pale. Nioshe kombe kwanza. Hapo watu wana fake maisha. Sawa?
Unfortunately, gifters walipata vitu za kufanya na pesa. Siku hizi hakuna yo, Cindy, what is problem? Oh, I am from Canada. I will sort out. Wapi? Watu walichoka. Nikiambia na kupigia na magita ngogi. Let me call you back. Just hold on. Hold me. Take water. Watu walichoka. Ulizeni mali safi. Ulizeni mali safi ndiye anajua watu walichoka. Ulizeni akina Snow White. Walisota waka. Siku hizi naonanga tu wako kwa live wakilewa. Gone are the days, guys. People used to, what is it? Open your mouth ama fanya ah. Which one do you listen to? Fanya ah. See, you know, we Africans, instead of telling a child to open his mouth, we say fanya ah. Fanya ah. So, compensation pia wanataka usaidizi. Hapa kuna mtu mamake ni mgonjwa labda kwa hospitali. Yes. Hapa kuna mtu mamake ni mgonjwa kwa hospitali fulani. Hapa saa hii. Kuna mtu sister yake amekwama hospitali fulani. Kuna mtu hata hana kazi. Kuna mtu hata hana kitu ya kufanya. Sawa? Kwa hivyo Cindy ndio nakuu enda ukikaukaga thiĩ ukiumaga. We are tired. Siku hizi hakuna. Siku hizi watu uoe mwanaume ndio watu wa kuonea huruma. Saa hii hata uoe panya. We don't hata tukuchabi nayo. Wewe enda tu udinywe. Guys, saa hii tumechoka. Saa hii hata Cindy aoe panya, hatumchambi, hakuna kumdiscuss kwa live, tulichokaga nazo. Ati yo sijui huyo janabi atakuua, wacha kuue. Ukitaka kuoa panya, oa panya. Ukitaka kuchukua kunguni uweke hapo uishi nayo ishi. Wana wa ule. Ai. Kwani mtu mmoja tutakuwa tunashughulikia bwana. Juzi mmejaribu kwenda ku fake life na V-Wagon, sijui G-Wagon, sijui wagon. Wapi? Wana wa ule bana. Mnabamba tu compensation. Sisi wenye tuna ai wana wa ule. Ukipenda kuoa panya uishi na ishi because people are tired. And I'm telling you guys, I'm sorry to say this, but I'm telling you, in the next 1 year, in the next 1 year, in the next 1 year, kwa hii platform, I hope nikuwe sijaoa, because once I'm married I will get out of this TikTok. Sawa, ama nikienda Australia kwa Base TV. Itawache platform kabisa. Sawa. In the next one, baba, hebu kwa bedroom uniletee. Enda kwa bedroom uniletee nini? Ya what? Ya drum. Wewe tafuta kitu yoyote na kaya kutoa kitu kwa masikio ulete.
On the journey with Danosma.
In the next 1 year. Haiwezi kuwa Cindy ndio kila kitu. Cindy ndio kila kitu. My friend, it will go down in history in the next 1 year. Watu watauza magari, watu watahamia single rooms. Wewe cheza tu. Watu watahamia single rooms, bed sitter. Haya. Hatuchangi. Saa hii unafungua live na shida zako tunacheka. Hatuchangi. Itu. Pole pole. Wewe ni mwanaume ni nini unafaa kuwa unachoma ulimi ndio unakuwa strong. Utakula vitu baridi mpaka siku gani? Ukipatana na dem hot. Ukipatana na hot chick sasa utafanya? Kama chakula ndio inakuchoma, ukipatana na hot chick. Hapo Liz takataka kwenda wapi? Akipatana na hot chick kama chakula ndio inamchoma. Lazima ukuwe serious, sawa? Sawa guys, so that is it. Sisi tumechoka. We are tired. Hata tulichoka tukasahau watu wengine. We are tired. Sawa. Haiwezi kuwa kila siku ni mtu mmoja kinyango mara nini wewe. Wewe si uko hapo na shida zako. Ni venye uja comment hapo chini lakini hata ungetaka ucomment. Si uko hapo na shida zako? Ha? Si uko hapo na shida zako? Lakini nyinyi na nyinyi, mshauri yenu endeni mchange.
Cindy for life. Yeah. G-Wagon, fridge, G-Wagon, fridge. In the next one year zitakuwa kwa auctioneer. Siku gani? Zitakuwa zinauzwa 50K, 30K, 20K. Ngojeni ya, sisi kwa hii platform na nyinyi. Na mimi mwenyewe sisemangi uongo. In the next one year, some of those things will be under auctioning. Wewe unakuamka asubuhi kuchangia mtu mwenye anaishi kuliko wazazi wako. Huh? Unaamka asubuhi kuchangia mtu anaishi vizuri kuliko wazazi wako. Kuliko wazazi wako combined. What is wrong with you? Saizi mtoto wako ako huko Seme. Anakula butterfly, sijui ni nini huko. Mwingine ako Kisumu, mwingine watoto wengi wako Nyandarua, Murang'a, Nyeri, Kitale. Mtoto ako ushago. Mtoto wako ako ushago. Baba, nini umekunywa chai? Si weka chai pale ukunywe. Chukua kikombe. Ka kikombe ndio sawa. Chukua kikombe hapo. Weka chai ile ukunywe. Uchukue bread hiyo hapo. Upaki tunataka. Jawahi changiwa. Mimi sijui. Rinse hiyo kikombe pale. Kula haraka baba, kula haraka. One wa all bana, wa all. Tumechoka. Ai. Sai sisi tunauliza mtu. Hiyo time yote umekaa TikTok ulipeleka pesa wapi? Amuulizange kina Cindy hivyo? Amuulizange kina Cindy hivyo sometimes mkiwa live. Amuulizange kina Cindy na Nyako hivyo? Hii time yote umekaa TikTok from 2019. What have you done? Uonge? Yaani jua kumaro kumbe kila siku nikulia tu. Oh, mtoto yangu, mama yangu, loan yangu, gari yangu, nyumba ai bana. Hatutaki kujua. Nyasumbi kwame na huko. Hatuchangi. We know the tactics of this platform. Itaje 60 wanataka 80,000. 80,000 gani? Maybe Nyasumbi ni contract imemuishia huko ama maybe misbehave anataka kufukuzwa. So wanatafuta way ionekane kama wao ndio wanamnyanyasa. Wewe hujui Cindy bwana. Nyinyi hamjui Cindy vizuri. Mniulize. Si mimi ndio script writer.
No. Yeah.
Ha? Dongani wane mwandiko script kikai.
Yeah.
Either Nyasumbi amemisbehave huko na hiyo kiburi yake, anafikiria sister yake ni celeb nini Gulf.
Right.
You see the problem?
Wow.
Nyasumbi amefikiria sister yake ni celeb Gulf, aka misbehave Gulf. So there are chances of Nyasumbi amemisbehave anataka kufukuzwa. Hivi ni mabe. Lakini Cindy ameibadilisha ili sympathy votes ziingie. Ionekane ni kama Nyasumbi ndio amekosewa. Kwani hujui wasichana wana behave Gulf wanafukuzwa kama ufanye kazi venye uliajiriwa? Kula haraka haraka but tuende stop. What are you doing? Isn't it witch? Nah. No, one more time. One more time or I slap you. You have to decide. Either one more time or makofi. Maji. Take this one. Ndio basi na poa. Ba hii tabia muri si kukunywa maji na kukula ulitoa wapi?
What did that?
Unataka nini? Kula ya mwisho.
What did that?
Ya mwisho. Hawi. Ana padi. Haya. Otherwise mkoaje? Mali safi, mali safi. Nisikie mali safi anataka kuuza salon moja. Hata mimi udaku unanifikianga. Mali safi, kuna msichana kwa inbox yangu hujamlipa 3 months, alikuwa nail technician anaitwa Kianga. Hivi kusema hili. I don't know, simu yangu iko wapi? Alikuwa anaitwa hivi kusema hili. Baba kidogo. Hujamlipa? Leta kidogo nikushow. Na kushow. Sina kuonyesha bana. Mkio hivi sijui Mary sijui nani. Eti hujamlipa 1 month. How is King Master? King Master is fine. Hujamlipa 3 months. Mimi nilimwambia Arudi kwenye alikuwa anafanya kazi. Mimi sasa sifunguli mtu live, sijui kuchangia sijui mtu wa nani.
No. Ah.
Nilimwambia vizuri sana akuje aibe nini? Mashini mbili. Hello. Yes, wait baba, wait. Wait son. Eti? Wapi? Nilitoka huko past midnight, 15 minutes to 1 am. Pole, si uniletee hiyo stuff sasa. Niletee hiyo kitu hapo kwa nyumba. Eh. Niko kwa nyumba. Eh, siku ule ati ulisema nini inaitwa aje kwanza? Jana nilikuwa busy siko na focus.
Ah, ah, oh. Ah, ah, oh. Ah, ah, oh. Oh. I will again.
Haya sawa. Si ukuje tuone vile tutafanya biashara. Kuja tuone vile tutafanya biashara. Sawa. Shika hapa. Umeshiba? Hmm? Haya. Kule kwingine mboka imekataa, si ati mboka imekataa jiul bana. Watu wamechoka guys. Si ati kule kwingine mboka ime. We are tired. Kwani wewe si kuna shida zako hapo comment section? Huh? Kolo anapenda Aliza, angenipigia simu. Aliza. We, ana Aliza guys. Huh? I'm serious, ni mimi nitapigiwa simu wa kwanza. I swear. Atanipigia simu. Nimwambie hapa na you know I kidogo napokua. Sasa. But I know bado I know. Atanipigia simu nikiwa wa kwanza TikTok. Kolo ni wewe nilinde mtoto. Ah, na mnajua kumlinda. Hata dhikudikure. Haukusikia mwanamke alikuwa kwa hii nyumba akisema hakuwa anakula. Wewe pia unataka kuja kulala njaa. Hmm? Haukusikia? Whoever was here before you saying that she was not eating. Hmm? Ile vile ndio kitu. Huh? Unataka kuja kulala njaa hapa, si ndio? Sahi sitoki mbali na mtu. You see ile la maisha yao, sitoki mbali na mtu. Kila dem atafute pesa tupatane na akiwa na pesa yake. Hiyo jinga ya kung'ang'ania na mtu na ng'ang'ana na mtu mjinga. Hmm? Mtu anakuwa mjinga. Hmm? Mtu anakuwa mjinga dakika ya 89 after kucheza for 89 minutes. Hiyo ujinga sifanye. Sikudanganyi guys. I'm just honest, okay? I'm just honest. I'm just on a honest ground. I'm not gonna date somebody who is stay home mother, single mother, motherfucker. Get out the fuck out of my house. Guys, I'm just being honest with myself. So, I'm not gonna date anybody who is coming to say, yeah, babe, it's okay maisha. Hakuna kiberiti. Yeah. Duster zimeraruka zote. Yeah. I'm not gonna date such a thing anymore. Eh, bwana, unang'ang'ana mtu anatoka na mtu mbali, mtu anakuja kumisbehave. You can imagine. How where is your tablet? Give me my phone. Hmm? Watoto watu wabaye simu ngapi? Ni yako anatakanga. Guys, what is wrong with children? Hmm? Watoto watu wabaye simu ngapi? Ni simu yako anatakanga. I don't understand. Hmm? Kwani mnaonanga hii simu yetu ikiwa na nini hawi? Hmm? Kila mtu hustle kivyake. You see, let me tell you. You see, currently there's nothing important like being in a relationship where Bwana alete 90%, mwanamke alete 10%. Okay, the 10% ya mwanamke is not important. Only that it keeps her busy from toxic friends, useless friends, from friends that are in quotes good friends, but they are green snake in green grass, green grass in green snake, something like that. So we are not going to focus on the 10%, but the 10% is only to keep her busy from an idle mind. Hiyo mabedi, hizi takataka zinaweka kwa nyumba hapa ndio inaamua kupiga video call ya wanaume. Inapigia Big Daddy, inapiga zikiwa zimevaa sexy dress. Big Daddy anamtumia 5000, anamwambia toa kuma na anatoa. That is what you see. That normally happen. But a busy woman, wewe uliamka 6 am kwenda job, uko na time ngapi ya kupigia Big Daddy? Uko na hiyo time ya kupigia Big Daddy? Huh? Big Daddy kusimba inbox yako na una entertain because you are jobless. Hakuna kitu unafanya. A busy woman. Mtu aliamka job 6 am, sasa yako kazi mbaya sana. Anarudi usiku around 7. Ukifika home 7, unataka kupikia mtoto kidogo, mnyanduane kidogo alafu lale. You don't have that time ya oh, nani ameni DM? Who has DM'd me? Anataka aje? Oh, nani amelike status yangu? You want to post people short dresses, motherfucker. Guys, let me tell you, you see, as a young man, I've learned a lot of things. You know, that is why of late, I am a changed person completely. Because I've learned a lot of things. Gone are the days women used to stay at home waiting for husbands to come back in the evening with the money. Right now it's about bar wa bar, okay? Hata atoe 10%. The 10% is to push that lady to do something. So sawa, to do something constructive. Otherwise, mniulize vitu niliona. Faith and Peters nitakataka kwenu makita ngoja. Hauna kitu cha kufanya apart from kunikosti TikTok, uludme. Anyway, all.
Hello.
Yes, we can.
I thought ni wewe umeninudge ama? I was just responding, Julie tried
Ati nimekutamani. Lakini siwezi kataa ukinipea.
umeninudge like I was with guest ukanudge. Sijui how to put it.
Oh, pole, pole.
Like
Otherwise ukoaje?
niko poa, uko aje na wewe? How are your people doing?
Niko poa, sister yangu amenyang'anywa passport huko Gulf.
Kwa nini? Pole. Pole sana.
Sijui hata nasikia amefungiwa amenyang'anywa passport, so tunataka kuchanga.
Okay. Pole.
Tumelia kwa live, ma. Tumelia kwa live, tumelia sister yangu ambaye amenyang'anywa passport. Sasa mimi nasidi kwani sister yangu naye ananyang'anywa passport aje kama haja misbehave?
Sorry for that. Ali misbehave.
Yeah, so maybe ali misbehave tu ni vile awaniambie awatumwambie, so amenyang'anywa passport, ana chakula, amefungiwa kwa isolation room, akuli, ananuka, aogi.
Ako wapi exactly, Collo? I hope you're not making a joke.
Ako Gulf.
Wapi in Gulf?
Ako Gulf, ni Gulf tu. Mimi sijui ni Gulf ya wapi, lakini ni Gulf, maybe Saudi Arabia ama Qatar.
Wow, pole aki. I'm sorry.
So tunafikiria vile tunaweza changa tumbukie flight na arudi.
Okay, count me in.
Na niko na ujue saa hiyo nakaa kwa Manson.
Yeah? Count me in.
Ako Oman, ako Oman. Ako Oman. Saa hizo mimi nakaa kwa Manson, niko na gari, niko na pesa.
Anasema Sister Cindy, dada Cindy, Oman.
Niko na pesa.
Anasema Sister Cindy. Amefanya nini Sister Cindy?
Ah, ni sister yangu ako Oman, sister Cindy ako Saudi Arabia.
Amedu nini? Mbona amefungiwa? Mbona amefungiwa? What happened?
Yeah.
Preta, mimi siwezi furahia mwanamke mwenzangu akuwa kwa shida. Na wouldn't.
Saa hizo mimi nimetoka vacation tu jana hapa.
Amekwama kwa nini? How much is needed for her to come?
Okay? Si ati anataka mtoto akae mbali na yeye, ni kwa sababu ya unavoidable circumstances. Maybe hauna job ama job yako ni ya kwenda kulala nje nje siku 3. Itabidi upelekee mama yako mtoto nyumbani. Okay? Unfortunately, the same comment section ndio wanachanganga petty things on TikTok. Guys, enough. Sometimes mnasema tuchangi depending on the relevance of the issue. Sema tu uchangi, full stop. Utablokiwa au hautadinywa mkundu because you are encouraging things that nyinyi ndio inawaumiza. Sasa hivi mnaambiwa mtu amekwama Gulf. What are you gonna do? Wewe hiyo Gulf unatamani tu uende. Mwingine ameenda. Me, this is what I know.
Ni sister ya Cindy ame misbehave. Najua me, I used to write script for Cindy. I know script how it works. Sister yake amepigia simu, ame misbehave, either kazi aliletiwa hajafanya kazi vizuri, aka misbehave. Wanataka kumleta. Sasa agency imeruka. Lakini sasa ndio Cindy apate sympathy cards. Lazima kuje ageuzie wale watu ati ndio wanasumbua sister yake. Hawezi sumbuliwa kama unafanya kazi jinsi ipasavyo. Hawezi. Hawezi. Kwa hivyo hapa kuna mtu asemi ukweli. Sawa sawa. Kuna mtu asemi ukweli somewhere. Inakuanga vizuri sana. I know guys, kwani si nyinyi mko Gulf wangapi tunajua na tunaongea kwa simu kila siku. Ha? Mtu ameenda huko aka misbehave, wale watu makosa ikapelekwa kwa agents, agents wakakuruka. Lazima apige simu kwa Oh God Baby. Oh God Baby naye kufika huku anageuza story. Wale wamefungia sister yangu, wale wamenyang'anya sister yangu passport. How? If she was doing what is right, passport yake inachukuliwa aje? Huh?
Anyway, this is what I'm going to say, Collins. This is what I'm going to say. If Sister ya Cindy kweli amefungiwa, there's a way we can sit down as TikTokers, Collins, we figure out how she can come back.
Mwekea kidogo kidogo. Yes.
Siwezi furahia Cindy going through hell. Mimi personally, I wouldn't wish that on my worst enemy. Tukae chini, badala we start looking na kiki for it.
So nani akae chini?
Kama kweli. But Collins, let me ask you something. Kama kweli amefungiwa, kama kweli you can spare 1,000, 2,000.
Okay, wewe unajua jambo. You know the problem is wait, how I'll slap you. Wewe unajua Cindy vizuri. Do you know I used to write scripts for the same person?
Yeah.
Oh, wewe uko na evidence gani amefungiwa?
That's what I'm saying. Tukifanya due diligence tupata amefungiwa, 65,000 is an amount we can raise. Unaweza toa thao, nikatoa thao, tukamsupport akarudi.
Alright. Na nikuulize, Cindy anaweza kosa 65,000? Let me ask you.
Pengine Collins, kusema tu kweli mtu ukosa hata
Hebu mweke Colgate.
maybe Cindy does not save.
You want to brush your teeth?
Pengine Cindy does not save money.
Haki yao tunanipigianga simu bana.
Na gari ni a loan. She has to pay a loan. Mimi na hata nikwambie kitu yoyote, hata huyu Kolo ni rafiki yangu, apate kwa shida yenye inahitaji pesa, I will come through. Team Tappers wangu mpate kwa shida inahitaji pesa, I'll come.
Okay, mtumie fanya aje? Fanya aje? Mtumie 65,000 tutashukuru.
Hauwezi uza gari alone, either ichotwe. Si ati mimi niko na 65,000 lakini siwezi kosa 500 ama 1,000 ya kumpea.
Oya. Mtumie 65,000 tutashukuru.
Sina 65,000, niko na watoto na lea. Saizi hapa naenda kupatia watu wangu unga.
Na uko sure ukimtumia 65,000 utaona Nyasumbi Kenya.
Ya mia.
Utasikia guys walisolve hiyo maneno yao, ya walimkubali. Walisema sasa tu wakae yako sawa, waliongea vizuri. Ya changa 65,000 sasa hivi uone. Bwana wewe hujui script. Hujui script ya TikTok nani anaandikanga. Changa tu once imechangwa tu hivi pap. Utasikia story of another day. Guys, wamesha agree. Wameagree. Nyasumbi amesamehewa, amerudishiwa passport. Nyasumbi ameshapewa passport zake. Wamesema ataishi poa. Ya, ilikuwa poa sasa. Ama that is what will come next. I know script. Mimi I'm a script writer. I know how it goes. Haya.
Collins, sijaielewa kwa nini.
Number 2, nyamaza. Number 2. Nyamaza kidogo. In her voice, okay? Hii December nataka kutengeneza pesa. Nataka kuletea mboka ingine hapa December. Mtatoa pesa mtake msitake. Do you remember that statement? Anybody in comment section? Who remembers that statement? Nani anakumbuka hiyo statement? Nani anakumbuka hiyo statement? Do you remember that statement? Hii December mtatoa. December mtatoa pesa, mtake msitake. Na waletea mboka ingine. Who remember that statement? Umera wajinga walisha Kenya.
Kitu yenye iko ni Collins, kitu yenye nadhani Cindy hata angefanya. Cindy ni brand Kenya. Angesupport hata sister yake akai Kenya and should have made money.
Wacha nikwambie.
Hizi vitu zote ni golden ball.
Wacha nikwambie Faith. Wait, let me describe Cindy for you. Cindy is the only person who don't want to use money.
Anataka wewe utumie pesa yako kwake. Because literally people go to Gulf countries if you lack any option. In other words, it is always the last option for you. Sasa ndio uende Gulf. But when you tap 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 used to have money. These people have money. Mtu anakaa live session moja anatengeneza 30,000, 40,000 per night. Kufungulia biashara ya 50,000 huyo dem akishingi naye hapo ni ngumu aje?
See, no, that is it, Colin. Cindy makes money. The best she could have done ni kusupport hata sister yake. Hakuna venye unaweza niambia ati Cindy akifungua live sasa.
Kama mama yake anakufa na loan ushago, sister yake atasaidia saa ngapi? Mama yake si alitoroka boma juu ya loan. Sister yake atasaidia saa ngapi? You don't know people, man.
Okay.
You don't know people.
Me, I don't like attacking wazazi. I don't like chai za wazazi zenye siko true about.
Hakuna pahali mzazi ametakiwa. Ni wewe yeye ndiye alikuja kusema, wewe na kujuanga na sympathy zingine za viewers. Ni yeye alikuja mimi we are only saying what she said.
Mimi si sympathy, Collins, I'm just
Sawa, I'm somebody, mi nasemanga vitu walisema.
na kama surely Collins, mbona Cindy angekuja live?
Ni yeye alikuja kutuambia kwa kamera aje mama yao ametoroka ukweli ama uongo comment section?
Bwana.
True or false?
Na mbona Cindy hapo?
Nani tulijua aje mama yao ametoroka boma na loan?
Collins, nikuulize swali, na mbona Cindy ako na platform? Mbona sikuja hata achangie sistake biashara aombe au, but you know kitu yenye itatua TikTokers ni kuset standards. We are setting standards to impress comment section. Na hiyo ndio makosa tunafanya.
The same way now, the same way now you are setting standard to impress Cindy. The same way.
I'm not impressing Cindy. I'm only trying to be reasonable enough. I would never want sistake akuwe amekwama kama ni ukweli.
Wewe bado unasema, wewe bado you have a long way. Utatukanwa the next day hapa matiti yanguke.
I don't even mind kutukanwa, Collins, as long as I've said the truth. Mimi I'm not looking for validation from anyone.
Utatukanwa matiti zako zianguke. Wacha hapo zimesimama sana.
Mi ukinitusi ni sawa. Kwani Collins umenitusi mara ngapi?
Sawa. So mambo mengi, maneno zingine tunajua how it works. I'm a script writer. Nimeandikia our script mingi sana. I know how these tactics are played. Sawa. Hiyo pesa unaweza mtumia Cindy ni aje? Aye, Nyasubi amekwama. Chukua hii 65,000. What is it? Ne Cosma? Ni nini na mtoto? Baba, Colgate unafanyia nini? Chukua simu haraka watch. Leta Colgate hapa. If you want to brush your teeth, go. Go brush your teeth. What are you doing with the Colgate on the chair?
Kama ni set standards.
Let's go. Go and brush your teeth. Endo brush meno yako. Cosma kauli kwa kana chukua hiyo wote.
Okay, let me tell you something, guys. Comment section, they are going through a lot. Let's consider Collins. To consider kusaidia comment sections wetu kwanza.
Wewe si una support kusaidia Cindy saa hii.
Kabla we consider others.
So you are the one championing for asaidie. Do you know whether it is true or false?
Sijui kama umenielewa.
Magi kigeugeu, wewe pia ni matako.
Let me repeat and make my very statement clear.
Wewe ni matako. Wewe badala ya you are a kigeugeu, you are a chameleon.
No, it's okay. It's okay. I know your comment section. Your comment section is full of people who hate Cindy. It's okay. Hate is a very strong word.
Shika, shika, shika basi, shika basi.
Mimi sitaichukia mtu hata anitusi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi kwa chuki siko na sitaibebea mtu chuki. Haya, comment section wangu tu, mimi sitawahi kubebea mtu chuki. Ati niambie Cindy ateseke. Akiteseka mimi nafaidika aje? Ati niambie Kolo ateseke. That is not me. Kolo ni chairman wa wivu. I already know. Sitabeba machuki za Kolo kwa Cindy. Mimi I will not do that. I will not partake in that stupidity. Mimi siko. Hata nipambane na comment section wangu niwapatie unga yangu. Comment section, pandeni tupeane unga, mimi ni end live niende kwa biashara zangu ambazo nilifunguliwa na mabwana za wenyewe.
Wewe nitakupiga makofi.
Makofi. Let's go. Yeah. Oh, yeah, Collins na mtoto jamani.
Shuka hapa takataka hii. Kazi yako ni kusimp kwa tupate viewers. Unga gani unapewa kama wewe mwenyewe hata duka yako haina stock? Ha? Duka yako hata haina stock, umepanua kuma hapa tipale pe unga. This one always look for nimemkohosta akiwa na watu 64. Nimemkohosta akiwa na that one, unaona anaendekea side ya Cindy, side ya comment conversation. Unajua people who look for viewers, we know how they behave. Anaelekea side ya Cindy kidogo. Sijui mimi naweza msaidia. Conversation mimi siwezi saidia mtu na nyinyi mnalala njaa hapa. Tuwachangie. Guys, msijali, he's not crying, so don't mind him. Yeah, that is how he laughs. Conversation. Mimi na support. Hatuwezi changia mtu ako na pesa. Cindy siwezi wacha sister yako akufe Gulf.
Olundume. Hizi zinakuanga hivi. Wanakuanga hivyo, toa mtoto kwa kamera. Huyu tunashindana naye kwa kamera, wewe usijali. Chukua wako peleke ushago wangu achana naye. Bwana, ukitaka kucheka ucheke tu mara moja. Hizi nini unafanya? Guys, anybody mnatafutanga viewers mnajua venye huwa ana behave TikTok. Conversation. Baadaye ni wapenga. Atapea mtu mmoja live ende. Cindy, mimi sikusupport. Ah, tena kwa pande nyingine. Conversation aki hapa kuna mtu hata hajalala ja. Taka taka. She thinks we don't know how such people behave. Olundu mean. Aende na huko. Ajui ana msimamo, ajui asimame wapi. Ajui asimame wapi? Kaa hapa. Guys, msijali, mimi ni mzazi bwana. You see, I am a father, so I have to exercise. I have to exercise all tenets of a father. Hii nyumba sasa pampa zote zikifunguliwa hivi. Mfanyikazi leo yuko. I'm traveling, so I told her to stay put. Leo apumzike. So wamesema ni mboka, ni mboka obvious, eti wamesema ni mboka. Si guys, mimi ingekuwa kitu ukweli ningekuwa nimewaambia. Si nyinyi mnajua mimi nasema ukweli. Ingekuwa Sister Cindy amekwama Gulf ya ukweli, Cindy hata hangekuja kwa kamera. But anytime you see kitu kidogo kamera, kwani yeye ndio kwao watu wateseka. Ili warangu. Okay, hug daddy. Hug dad, love you. Mwah, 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 mwah. Vai sasa. Aki kijana si unakuanga na maringo. Si unakuanga na maringo. Unataka aje? Idora nangu. Usipo na idora nangu. Unataka kuvaa hii? Abiro kuinguma. Abiro kuinguma chiel bilo ito kuchuchu. Cheze. Awi. Mboka kaput si mboka, sisi tunamwambia ukweli. Sawa. Nasikia Kijaluo, si ni Mkikuyu Mjaluo. But atakuwa Mkikuyu because Wakikuyu wachangi watoto wao, atakujiwa tu. Sasa hiyo inakuanga, I am very much aware. Umeona Mkikuyu mwenye ameacha mtoto kwa ndoa? Uliona wapi? Cindy hata mkimpea 65,000 atakuja kwa kamera aseme guys, wameongea na Nyasumbi, wamempenda tena. Nyasumbi sasa anapendwa. Sasa wamesema afanye tu kazi. Mtasikia hivyo. Ah, watu wamechoka mazi. Cindy, watu wamechoka, pole mazi. Watu wamechoka. Lakini nimejua nyota yako iko wapi. Mimi ndio najua what happened. Wewe siku hizi hauchangi? Eh? Wewe macho ni komba cha nani komba? Eh? Wewe siku hizi watu hawachangi? Eh? Niulize. Niulize nikwambie. Listen. Guys, there's something I know, okay? And okay. Nimesina jifanyanga taka kuniongelesha. Otherwise, ningekuwa nimemsaidia kitambo. I know what happened. Mimi najua what happened, my friend. Lakini je, wewe ni mjinga, mimi nakuachilia tu. Sawa? Kitakuramba hiyo pole pole tu, step by step. Pole pole paka uishe. I'm telling you the truth. Sawa? I know what happened. Najua. Najua vizuri sana kitu ulifanya. Ni venye wewe hutaki nikwambie. Najua lakini hutaki nikwambie. Haya, corona kutaka. Utalea mtoto. Awe niliachiwa mtoto hapa nang'ang'ana nayo. Awe nang'ang'ana na mtoto hapa. Haya.
Unataka ni kuoe ndio ukuje uzae hapo wache mtoto.
Ingi papa. Teddy
Johnny, Johnny,
papa.
eating sugar, telling lies, open your mouth.
Papa. Papa. Ha ha ha.
Aya, nisikupate taja na nini?
Joma joma ya papa. Ingi jikono. Teddy bear. Pa apple mouse. Apple mouse.
Ha ha ha. Mimi nitalea mtoto nikuja hapa hapa, sitaki mtu. Kimemramba, guys, mambo ni ngumu. Sawa sawa. Mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu.
Apple mouse.
Sawa. Ahaha. Mambo ni ngumu.
Ha ha ha.
Sawa. Na siku moja tu utakuja kusema what happened. I know. How you unakuwa mwendo wa simu? Acha nikae hapa. I know what happened. Sawa, lakini shida ya oh God bibi ni usiwezi msaidia. Atakuja kutoa siri zote hapa. Kolodi alisema. Kolodi aliambia. Sasa siwezi, wacha ianguke na huko juu. Mimi nikisema kitu hapa hata anyamazangi na maneno. Naweza mwibia siri mwambie oya hii timu kama ndo okay. After one day utamsikia TikTok. Kichwa Nyamira. Nyamira bas. Kolo. Utasikia? Nyamira bas.
Jome jome.
Huwa nasahau password yangu ya simu.
Jome jome ya papa ingi.
Okay. Telling lies. Bukinya.
Jome jome ya papa ingi sikana papa.
Telling lies.
For over 27 years, Zimele has been here for you.
Sasa siwezi msaidia mimi.
Kenyans save, invest.
Kuja tudinyane. Ai, mimi sitaki kudinywa.
Let's learn the colors together.
Mimi sitaki kudinya mtu yote. Mbona weki password? Simu zangu password zao zote ni ngumu hivyo tu. As in siekangi pattern ama nini ama fingerprint. I just like to type. Baba cheza haraka, nataka kutoka. Nataka kwenda nyumbani kidogo. Tumechoka. Nioe kufanya nini? Hausikii mtu alikuwa shida cha hapa. Wewe utalala ama? Kama yeye niko hapa. Nikuwa nikupeleke wapi? Mimi mwenyewe sina chakula, sina pesa. Utakuja kukula mrija. Ha? Utakuja kula mrija hapa? Msolve two issues na nani? Unataka kusolve issues na mtu ananyonga na Big Daddy, hiyo siwezi fanya hiyo. Ile wacha hizo issues ziongezeke. I cannot. Na I cannot bwana. Of all the people. Even baada ya mtu kutuma uchi yake huku nje kwa watu, still wana engage Big Daddy na video call. 2 hours, 3 hours. Unataka kusolve issue na yeye nini? Let me show you. Unajua mnaweza mimi ni mbaya. Let me show you. Ni simu gani actually? Oh, ni ile ingine. Si hii simu. Guys, how ya kupoa? The most important thing is a child, you know? Hauna nina dispenser takataka gani? Mimi at this age nianze kuongelesha dispenser. At this age ni niko sasa. Sijafikisha ujinga hapo. Mboka imeharibika utawala ya. Mwambie aende kwa Peter Kioi hapo next. Mwambie aende kwa nini? Aende kwa nyumba iko hapo next nini? Ajue venye atafanya.
Cindy ni vile tu umechoka naye tu. Maria, mambo. How are you doing? Mboka Diesel imeanza wapi? Imekataa already. Imekataa, sio imeanza, imekataa. It has failed to work. Unaona club yangu? It has failed to work because nimekumiss. Because watu wamechoka, sawa? People are very tired. Kwanza nafanya haraka haraka, niko na dakika 20 peke yake. Okay. Howie, come here. Mboka yetu imekataa. Ah. Kwani nani ajui? Nani ajui hizo story? Naenda wapi? Iko tu. Mimi naweza nipigie. Kolo owa Cindy mutubie pamoja. Isiwezi wa Cindy. Hiyo kuma hata ile hata niingize tu dick kwa nini? Kwa blue band na natoa, naingiza kwa blue band na natoa. Hii hapana. Hiyo ni sewage, my friend. Hiyo ya King Master, Don Gray, Jaluo Original, Joylista, Janabi, ule mnono, Mkamba, ule Masai, ule Mkamba mwingine mfupi, ule sijui Matthew wa pale juu, Turkana Boy, sijui nani, this, ule Marvin, sijui bana. Hiyo hapana. Picha list leo kwa kuta list ni nani? Who is that? What the fuck are you mentioning here? Guys, acha nikwambie, sometimes man, it is important kuangalia hata historia ya gari unanunua. The previous owners matter a lot on matters the well-being of that car. Sawa. Unaenda wapi? Naenda safari. Nimeshakaa live sana hata nimechoka. Nimeshachoka. Historia ya gari is very important. Sawa? Eh. Nunua gari kuna historia ya umalaya bwana. Utapiga nayo malaya uchoke. Na mnajua kitu moja inakuanga ni nguruwe hata uoshe aje itarudi kwa matope. That one you know, right? Nguruwe hata uoshe aje itarudi kwa matope. Kwa hiyo tumia diki yako. Weka diki yangu. Enda wapi utaipata? Enda Telegram, Telegram hii. Sijui wapi, sijui enda Twitter community. Sawa. Ama text nikutumie. Mr. wangu ni vitu za ujinga tidiki. What the fuck are those ones? Hebu nisikie huyu sasa ana simple wapi? Ako na watu 130. Tulia, tulia kwani venye nataka kujifanya celebrity. Kwa sababu hebu nipe chai yangu nilikuwa nakunywa hapo.
Kuna simu singi. Aya, asante. Nila hujatapa aki woye. Napeanga watu unga, watu wametapa aki nisamee. Ati wasera mam. Tete tata nto wakulilia wabina.
Ndizi ni aje? Nilikuwa nataka kukuambia kitu kingine TikTok. Niwaambie. Niseme ama wewe nishughulize. Unajua? Kolo umeharibu mboka ya Cindy. Hapana, mimi sinajua ukora. Bana, guys, I used to write script for Cindy. Hata ingine iko underway. Ile kitu najua ni moja. Vitu za ukweli nitawaambia tu ni ukweli. Nitakuja niseme kwamba niseme guys, endeni msupport ni ukweli. Lakini mukora. We, nukulia ye.
Sasa shida ameblink macho kwa kamera hii. Mbona saa ngapi? Unmute niongeleshe. Ah, siwezi mwasema akiwa hapa hata ni drop. Guys, I cannot say what I want to say akiwa hapa atanishukisha. Hata ni drop mbio. Hebu ni drop nikwambie. Alafu nirudi. Unajua? Have you ever realized that hii TikTok watu wanapiganga simu hivi? Hebu leta simu yangu. Let me show you. Wachana nayo. Nataka kuwashow. Meet the one, my dear, how are you? This is how they make phone calls, okay? Haya. Mtu anapiga simu alafu nataka kupandisha Meet the one saa hii. Anapiga simu anasema 2 3 words za kujifanya anasema kitu ya maana alafu ana mute. Sikia. Tuseme anapigia Julius. Julius amempigia. Julius ni OCPD. Mkubwa. Nimeweka 45,000 alafu anakuja na mute. Sijui kama somebody is ananielewa. Sijui kama mnanielewa. Ni mimi nimekora. Mimi nimejua TikTok how it works. Sasa mtu anasema kitu ya ujinga, sawa? Mtu anakuja kwa kamera. Mtu amempigia simu. Who's calling me up? Simu ni mamake. Sasa naambia mama, madhe, nimeweka 50,000. Alafu ana mute, anaambia mama, si wewe nilikuwa naambia, si wewe nilikuwa naambia, akisha mute. Ana mute hivi. Alafu anaendelea kumwambia umeshinda aje? Ili wewe ufikirie huyu mtu ametumia mamake 50. Haki nyinyi si wakora. Oh, yake mjuange TikTokers, Mungu saidia. Hamjuangi TikTokers. Hamjuangi TikTokers venye So that is what exactly Faith Peter has always done. Okay? Hivyo ndio anafanyanga. Ili ufikirie kwa relevance, mtu amepiga simu kumuuliza tu wewe, mahindi nilikuwekea kwa gari ilifika? Hapana. Anaanza, hey bro. Sawa, si udeposit tu hiyo 1.2 kwa account yangu. Sawa. Alafu ana mute. Anaanza alafu ana mute. Sasa unafikiri kuna kitu cha maana anaenda kuongea. Hakuna, anaenda kuambia yule mtu si wewe nilikuwa naambia. Unaona? So my friend, ni ile ukora niko nayo mimi naona ni kama I am wasting my brain bana. That is what normally happen. That is what normally happen on TikTok. So unashindwa. Mbona wanaongea alafu una mute? Si mtu mute before aongee. Na I realize mbona mtu asimute before aongee? Why do they normally talk before one sentence ama 2 3 words ndio wa mute? Wanataka kukacha attention yako, fikirie mtu wako na pesa. Mtu anasema kitu kingine ya maana. Utasikia ni aje? Utasikia ngapi? Wewe umesema staff ni how much? 94,000. Sa do aje? Nitumie nini yako? Nitumie account yako sasa WhatsApp. Alafu ana mute. Alafu asi oh ni 1200. Sawa, sina kuwekea tu sasa kwa simu. Haya. Lakini hapa TikTok sawa. Amekuja akawaambia ni 94,000. Yaani hamjui hizi vitu. Hamna habari. Element, how are you doing? My dear, I miss you. Huh? Ah, kwanza ukienda live ya Peter Kioi. Huh? Ukienda live ya Peter Kioi utastuka. Unasikia Peter akisema sawa, si weke tu wewe kwa account yangu. Float ni ngapi? 450. So fanya hivi, weka 1.2 kwa hiyo account, hiyo 200 juni yako.
Alafu wana mute. Bro, situmie pesa za Daniel hapo bana. Nitumie za JD bana. Nimekuwa hapa hata sijalipa. Nitumie za JD eh. Sawa. That is how they do on TikTok. Ufikiri mtu ako na nyinyi hamjuangi. Yaani hamjuangi hizi vitu. Anyway, wacha ninyamaze. Hawe kamia. Bwana senga, wacha nikwambie bilionea kuja hapa, panda guest hapa. Jana ndinya mamako kuma imenuka kwa nyumba, imebidi nimepaka down kwa viti na kitanda. Imebidi nime spray down kwa nyumba. Juu sasa what was that? Uludume. No guys, hapo kwa comment jiga come back mnapewa tu. Yes, nilija mamake ibidi nimeosha nyumba yote. Na down. Yeah. A comment tena. Taka taka. Cost Faith, wacha nimtafute. Najua atakasirika. Ninge-co-host mtu lakini sitaki vita. Ninge-co-host mtu.
Yake ama Miguel.
Sasa mama, sinakwambia nitazaa mtoto mwingine na alafu nimlete ushago kaange na yeye.
Hapana, huyo mwingine ni wako.
Sasa unataka huyu wangu na mimi nibaki na nani?
Hakuna kuzaa watoto, hao watoto wanatosha.
Ah, mama mimi nataka watoto wengine.
Ile umebakisha, ile umebakisha ni kutafuta pesa.
Mama nataka watoto wengine wawili, nataka kuolewa.
Ai, hapana. Ai no.
Mama nataka niolewe. Mama hutaki mahari?
Waveidi mwayemwa.
Mam nakweka mboye, mam naku ni release mboye ni kwate muse, endo ya kwete mahari, ni kwate siana, siana mbingi.
Oh, ibe ndi suti ciana
Ino ti siana lakini ndio kuongelela ingi.
Aye, ciana icio cianire.
Aiye, mam nenda ingili.
Abana sitaki Salome waanze kuteseka mimi.
Mama watateseka, mbona huyu meteseka na ng'ang'ana namo? Na ni single mother.
Nicho ngwenda ung'ang'ane namo.
Mama anyway, ana yu ana mama anakwakanya nizinye na akasi anapatia haja nake nuke nozela nomba yaku ile yaku ngu twikala ebubu.
Isa story sitaki. Izina na kombo ethizie mbori onge ino ngulunja.
Ikala nela town ndiye ndesu ya town inu ya ba musi pa musi musi.
Nya nuwe zinge waila nguwe imbe yani munge waimune nthuku nenda wake plot ya wethani lobyo mande plot wikale ku. Musi no ukoka ko nyumba kwa no kotesi.
Amen mam, lakini niwe si at the end of the.
Niliwaambia sikuwaambia. Niliwaambia sijawaambia. So what is the essence of putting your mother on a call in a public platform? Guys, nakwanga mshamba ndio. Nakwanga sina akili, sina anything, lakini kuna vitu si amda ina nimefanya. What is the essence of putting your mother on a call? Mother masiaku makwana ni manandi. Manandi makwa masiaku. Nukule eh. Apo nyere tero nyoro dong.
Go.
Ah, mamu. Ama makao makwa. Unajua nyinyi hamjuangi vitu mimi najua TikTok. I told you. Ile siku atakuwa discuss vitu za maana, pesa nini, atawekwa kwa call. Haule hawa. TikTok ni. Sasa amemute. Si nimekuambia nyinyi hamjui. Hamjui. Guys, mimi tu niko tu Kenya wasting. Mimi. Nyinyi hamjui bana. Mi guys, nimesoma every TikTok na tabia yake. That is why there's nothing they can tell me apart from bibi alinyonga. Hakuna kitu anaweza niambia. Sawa? Najuanga hawa watu vizuri sana. Because Mwita amekuchapa kwa CDS. No problem. No problem. Nisharibu mboka. Hakuna mboka CD alikuwa hapo. Huyu anapigia mzazi wake. Anaweka mama kwa loudspeaker, ndio nini ifanyike? Ha? Ndio nini ifanyike? Mbona? Ndio nini ifanyike?
Sijui mamake anataka huyu mtoto wake. TikTok ka. Hii TikTok my friend, kama una akili, kuna vitu wewe utakuwa unafikiria ni za kawaida. Ah, huyu anaongea na mama yake. Deep down aongee na mama yake. Deep down ni wewe anataka kukuprovia point. Wewe hujui TikTok vizuri wewe. Hujui guy mimi sikina hao watu nimewajua. Wewe unafikiria ati anaongea na mamake. You think anaongea na mamake, wewe unafikiria hivyo. Sawa? Wow. Inanikumbusha mbali. Wewe unafikiria ati anaongea na mamake. Aongee na mamake.
You are you.
Haya. Tena nyamaza na nyingi zangu. Haya.
Wow! Green.
Mi sitaki amani. Sawa.
Green.
Acha tafute mwingine nichokoze. Kwa mwambie niko host. Ah, ashapalisha mtu mmoja, mwambie niko host. Sawa. Mimi sitaki amani. Go and sing. Take this one. Hivi vitu imeconnect Bluetooth.
The Bluetooth device is ready to pair.
Eating sugar.
Bluetooth connected successfully.
Osma, bado ile simu disconnect kitu.
Bulldozer finger, where are you?
Here I am.
My name is Billy. I am the bulldozer.
Disconnect hapa.
Low battery.
Here I am, here I am.
How do I do?
Bluetooth device is ready to pair.
I'm up now.
No, siwezi weka nini, the battery is low. Aki mtoto siwe ananipo. Si ule. Aya, so guys,
Low battery.
wacheni nini? Wacheni nishughulikie vitu zingine hapo. Sawa. Nataka kupeleka huyu huku chini. Nataka naye nifanye 1 2 3 at the same time.
Low battery.
Charge, wait, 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 wait. Sawa. So hao ya kisi unanisumbuanga. Wewe una watch news hapa aje?
No bell sand.
Umefika aje kuwatch news hapa?
No bell sand. No bell.
Hebu ngoja kidogo. Hizi ni nini umeweka hapa?
The bones. And the bones. And the bones.
Ndio kitu kinisumbua hapa.
Not the bones.
Lakini nakuanga na mtoto wangu sana. Na imagine mama yake akutap tap kwa live kwa kamera akifurahisha Big Daddy, hata juu mtoto wake yuko wapi. Ako busy anyongesha Big Daddy. Unafanya nini? Sauti imeenda wapi? Sisi tuweke yote. Hapo hapo ah. Hawe usiwache bwana. Good. Play.
Friend, my friend is blue. Peekaboo. Oh no, what is happening? I'm so sad. My colors are gone. Help
Bye bye. Go. Bye bye.
of the world. Orange,
Usema bebe wewe weke kitu kingine ama wacha kae hivyo.
blue color, it must be my friend.
Unaona vile nataka hebu nini venye anashuka akienda huko. Hebu mchukue. Lakini si watachanga. Nipende talea hapana, is okay. So guys, thank you so much.
Umekuwa fafangesha. Mimi ni fafangesha of late manze. Niliachia mtoto hapa na ng'ang'ana naye kivyangu tu kivyangu venye najua manze. I do my best for a living. Sawa. Nataka kuenda mbali. Cosma, leta saa yangu kwa bedroom ni charge. Leta hiyo sana hiyo kitu yake. Unaona hiyo charge yake venye inakaa? Leta. Nibebe, sibebi mtu yote. Sibebi mtu yote. Sibebangi mtu nikienda safari. I do alone so that mtu asiseme nimetoa kafara mtu. Sawa? I don't drive around with people inside the car. Sitaki mtu aseme nimetoa kafara. Nioe tulee mtoto. Ah, lea tu wako, mimi sitaki kuoa. Na wewe nakupeleka wapi? Kuna vitu za kufanya si za kukuoa. Umepata hiyo charger hapo kwenye kuna hiyo saa? Haujaona hiyo charger? Hata sasa yenyewe huoni? Achana naye. Thank you. Sasa spread better. Kaa hapo isitoki, just stay there. Haya, maliza kucheza PS Cosma. Maliza kucheza PS in the next 20 minutes nataka kutoka. Saa ya kukaa Nairobi imeisha. Sasa unanifuatanga aje ndugu yangu? Hey. Private life is cool, yeah. It's very cool. Hey, hey. Hey, yeah. Unataka kulala tena hapo, usikuje hapa. Songa dadi. Nilikuwa nimechoka. So haraka haraka tu guys, sawa. The time is not on my side. Kwa sababu shika uniandikia hapo nje. Niandikie hiyo tawi hapo kwa kamba. Hii nayo imezoea kuanguka, wewe angukanga tu. Hii imezoea kuanguka 24/7. Kama si hawe naiangushanga ni mimi naiangushanga. Umevaa socks?
H I J K L M N O P Q R T U V W Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P
Ai. Hii kitu ilikuja aje ndio itoshe hapo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.